Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Muqaddimatu Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah. Kitabu tunachokisoma ni Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. Sawa? Mtunzi Sheikh Muhammadul Khudari. Sawa? Amekiwekewa taaliqi, yani fafanuzi ndogo ndogo, Muhammad Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma kitabu chetu na baadhi ya sharhi tutakuwa tunazigusa, japo sio zote, lakini baadhi tutakuwa tunazigusa zile ambazo zitakuwa tunaona zina muhimu wa kuzielezea. Tulisoma asubuhi na tunarejea kwa kufanya usahihisho ikiwa kuna mtu alinukuu tofauti na kudhibiti zile shikli vizuri, kwa sababu ni kitabu hakina shikli, japo tuna hakika mnaweza mkasoma bila shikli, lakini kudhibiti na kusahihisha ni bora zaidi. Sawa bwana? Hasa pia upande wa tafsiri. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallim au wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhtarna bitawfiqi Allahi azza wa jalla an yakuna ad-dars fi sirati an-nabawiyyati li umuri kathira. Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah ameanza kumshukuru Allah na kumswalia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na sahaba. Anasema kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumechagua iwe darsa katika kuhusiana na sira inayomuhusu mtukufu wa daraja Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya mambo mengi tu, li umuri kathira, kwa ajili ya mambo akataja baadhi na sisi tutataja baadhi. Minha, miongoni wa mambo muhimu tutakayosoma katika sira ya Mtume, an na'rifa hala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nasaban wa sharafan wa hasaban wa ibadatan wa khuluqan wa jami'a al-ahwali. An na'rifa hala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni tutambue hali ya Mtume. Unaposoma tarehe utatambua hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaban, nasabu yake, wa sharafan, na cheo chake, sharfu yake, utukufu wake, wa hasaban, na fahari yake, wa ibadatan, na ibada alizokuwa akifanya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khuluqan, lakini pia tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa jamia ahwalihi, na jumla ya hali zake zote. Lianna hadha yaziduna imanan bih, kwani jambo hili la kusoma tarehe ya kumfahamu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam linatuzidishia imani ya kumwamini Bwana Muhammad. Kwa hiyo katika kuisoma tarehe ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza inatuzidishia imani ya kumwamini Mtume. Hapo hapo tunamwamini kwanza Allah sana, sawa.
Na hapo hapo tunamwamini sana Mtume. Kwa kuna umuhimu mkubwa katika kusoma tarehe na sira na mwenendo, kuzijua zile hali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna jambo kubwa la kuzidishiwa imani. Sawa? Ndiyo utaona wazee ulama walitukuza sana njia za kusoma sira kwa kutoa jina ambalo linaloendana na mfumo huo, kwamba ikaitwa Maulid, Maulid Nabii. Maulid Nabii ni jina lililowekwa tu, unaweza kuita kwa jina lingine lolote, lakini lengo ni kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shabaha ni kama haya anayosema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Tutaposoma tukamsoma Mtume, tutazidisha imani ya kumwamini Mtume. Na ukishamwamini Mtume vipasavyo, ndio umefaulu. Ndio umefanyeje? Maana yake ukishamjua Mtume vizuri, kufaulu kuko hapo katika kumfahamu Mtume. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ulama wetu wakaona kwamba ni jambo zuri mtu isome sira ya Mtume kwa kutafuta njia ambayo haitotoka nje ya utaratibu wa Uislamu. Sawa? Tukaweka mkusanyiko maalumu, sawa? Na hauna tarehe maalumu, muda wowote unaweza kuwakusanya watu, sawa bwana. Ukafanya ukasoma sira nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, kuna maulid zimezoanzishwa kila wiki, sawa, na Ustadhi Msafiri, Sheikh Msafiri kule hafidhahullah. Sawa, ni jambo zuri kwa sababu lengo ni kuhamasisha zile nyoyo za watu wapate kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio haya anasema Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen. Na si mtazamo tu wa mpaka mfungo sita. Ile mfungo sita tunafanya vile kwa kupata baraka na kutabaruku na zile tarehe ambazo ndio katika miezi na tarehe ambazo alizaliwa Bwana Mtume Muhammad. Lakini sira ya Mtume kwa njia ya jina laitwalo Maulid ni jambo unaweza kusoma muda wowote wakati wowote, kama tunavyoendelea katika mkoa wetu wa Shinyanga. Ni jambo zuri la faalo sana na linapendeza, kwa sababu ni jambo ambalo lengo lake ni kuzitia stata, kuziwasha moto nyoyo zipate kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni jambo linapendeza na linafaa kuungwa mkono na linapendeza, jambo la dini yani. Wa mahabbata lahu. Lakini pia katika kusoma tarehe ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama kunafanya watu tumpende Mtume, kunatengeneza mahaba katika nyoyo zetu. Kwa hiyo swala la kufanya hizi maulid, lengo letu sio jambo lingine, ni kuhakikisha tunaingiza mapenzi ya Waislamu sawa katika nyoyo zao za kumpenda Mungu na mtume wake. Ikiwa lengo letu ni hilo na nia zetu ni hizo, tumefanya jambo kubwa na hakuna ubidaa wowote hapa. Sasa bwana, kwa hilo ni jambo lazima tuelewe. Watu'attura bidhikrihi, na sawa, alayhi salatu wassalam. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah anasema, na kufukiza kwa harufu nzuri, utur, yani zinaposomwa zile tarehe za Mtume Muhammad sallam zinakuletea uzuri wa manukato, unahisi raha, unaburudika pale anapotajwa Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu'attura bidhikrihi alayhi salatu wasalam, na kusikia uzuri kwa kutajwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallam ya harufu njema. Sawa, kila kinukiacho uzuri na utukufu, kaburi la Bwana lizidishie harufu. Kwa yale ni maneno ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haina maana kwamba watu wana lengo lingine. Ndio shekhe hapa Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullah anasema watu'attura Bidhikirihi alayhi salatu wasallam, na kufukiza, kunyunyuzia manukato yenye kunukia uzuri kwa kutajwa ile sifa ya Mtume. Wallahi, anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakapatikana mafundi wa kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo za watu huburudika, nyoyo za watu hufurahika, nyoyo za watu hupata uhai. Hata wale walikuwa na majekejeke ya matatizo na huzuni na hamu na kila kitu, anapotajwa Mtume, anapofika katika vikao vya Mtume huhisi raha na zile dhiki alizonazo anahisi zimemuondoka. Balaa ni pale ambapo watu wanapofika katika vikao vya kumwelezea Mtume alafu anajieleza yeye. Hili ndio linakuwa tatizo, kwa sababu sisi tunaweka zile hadhara za maulid, ni nia yetu ni azungumzwe Mtume au mambo yanayofungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumuelezea Mtume kuna njia mbali mbali, lakini kila utalolieleza liwe lilamuhusu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo umeelewa vizuri? Aha. Kwa hiyo bwana, hii ni moja katika hujja ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kusema bwana, tumeona tuchague katika kusoma sira ya Mtume kwa sababu ya faida ya mambo mengi tu. La kwanza hilo. Lakini katika kusoma sira bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa faida zake na umuhimu zake anasema athania an na'rifa al-ahkam allati tatarattabu ala hadhihi sirati nabawiyati fi hali al-harb. An na'rifa al-ahkama, ni sisi kutambua zile hukumu mbalimbali. Sasa bwana, athania ya pili, an na'rifa al-ahkama allati tatarattabu ala hadhihi sirati an-nabawiyati fi hali al-harbi, ni kutambua zile hukumu mbalimbali ambazo zinapangika na kupatikana juu yake kupitia sira hii ya Bwana Mtume Muhammad sallama katika hali ya mapambano ya kivita. Kwa hiyo katika kusoma tarehe kuna mambo muhimu ambayo tutayafahamu sawa katika zile ahkami mbalimbali zinazopatikana kuhusiana na dini yetu. Ukisoma tarehe na sira utajua wasilmi, lakini na wakati wa amani. Tarehe tutafahamu kama yaliyomo katika kitabu chetu humu. Wa shiddati, na wakati wa hali ngumu. Waraha, na wakati wa raha, uishi vipi. Lakini walghadabi, na hali una hasira, umekasirishwa. Walhudu, na wakati wa utulivu. Wa ghairi dhalika, na nje ya hayo. Kwa hiyo katika kusoma tarehe ya kusoma sira ya Bwana Muhammad sallam tutajifunza hayo. Lakini Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah akasema athalitha, jambo la tatu katika yaliyotufanya sisi tudurusu na kusoma sira Bwana Muhammad, anna kathira min as-sirati an-nabawiyyati laha alaqatun bilqur'ani al-karim, kwamba mara nyingi sira ya Mtume inayo mafungamano na Qur'ani tukufu, wa tafsiru lahu, lakini na tafsiri ya Qur'ani inafungamana na sira. Ukiwa ni mchache katika tarehe, hata hiyo Qur'ani yenyewe itakuwa kwako nini? Ni mtihani kuielewa. Kwa hiyo kuna bahari ya kusoma sira, sio kusoma sira ujanja, yani ile kudonoa donoa. Soma sira kwa utaratibu kama huu wetu sisi tumeupangilia, sawa sawa, kidogo itakupa mwangaza wa kuendelea mbele, kwa sababu tuna vitabu vya sira hapa karibia vitano, sawa. Nurul Yaqini hii tumalize, alafu tusome zile suwaru min hayati sahaba zote tumalize, alafu tusome ya hivi, lakini ile Rahiq al-Makhtum ya Sheikh Mubarak Sheikh Abdurrahman Mubarak Kafuri. Hapo ukimaliza vitabu hivi kwenye tarehe utakuwa uko vizuri.
So udonoe donoe tu, usome vizuri tarehe. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo inakunoa, unakuwa ni mzuri katika sira. So sawa bwana. Kwa hiyo utajua wakati wa mapambano uishi vipi, wakati huko tumeshatoka. Utaona mafungamano ya tarehe na Qur'ani na mahusiano makubwa, kuna alaka kubwa na tafsiri ya Qur'ani katika sira ni jambo la muhimu, linahitajika sana. Kama hauna sira ya Qur'ani, tarehe yani sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo Qur'ani wewe utaifasiri vipi? Kwa sababu Qur'ani imemzungumza Mtume mwanzo mpaka mwisho. Qur'ani imewazungumza masahaba mwanzo mpaka mwisho. Lazima usome tarehe za masahaba, tarehe ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ufahamu Uislamu wako vizuri na zile aya uzijue vizuri za Qur'an. Tuko pamoja wazee? Nahtaju ila fahamiha hatta nutabbiqa alaiha ma jaa fil Qur'ani al-Karim. Tunahitajia ila fahamiha, katika kuifahamu hiyo tarehe vizuri, hatta nutabika, ili tuifanyie kazi, alaiha, hiyo tarehe, kupitia hiyo tarehe, ma jaa fil Qur'ani al-Karim, na jumla ya yote ambayo yaliyokuja katika Qur'ani tukufu. Kwa kuna alaka kubwa, mafungamano makubwa, mahusiano makubwa kusoma Qur'ani, kusoma tarehe na Qur'ani. Utakuwa mzuri, utakuwa hauchoshi, hata mazungumzo yako hayachoshi. Yani aya ukizitafsiri utakuwa unazitafsiri watu wanazielewa vizuri, kwa sababu unasoma aya lakini kuna vitu unavipitisha pale katika tarehe, ima masahaba, ima Bwana Mtume Muhammad katika matukio kadha wa kadha. Kwa hiyo ina Qur'ani na inahusika sehemu kubwa pia katika hilo. Rabia, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah kwamba akasema la nne, annahu ni kwamba la yaliqu bina, kwa kweli haipendezi kwetu sisi, wa nahnu ummatu muslima, hali ya kuwa sisi ni umma wa Kiislamu, nattabi'u hadha an-nabiy al-karim, ambao tunamfuata mtume huyu mtukufu alayhi salatu wassalam, an nakuna jahilina bihalihi wa siratihi, tuwe kuwa ni wajinga, hatujui hali yake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake. Kwa kweli ni jambo halipendezi, halitaalaki na sisi, la yaliqu bina, alilaqiani, aliendani na sisi. Ikiwa sisi ni ummati Muhammad tunaomfuata bwana huyu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa, tuwe ni watu ambao hatujui tarehe ya mtume. Faqad yusalu alwahidu minna, inaweza kutokea mara chache mmoja katika sisi akaulizwa an adibi minal adbai, kunako bingwa wa lugha miongoni mwa mafasaha na wataalamu wa lugha, akaulizwa, bwana, unamjua fulani? Fayashrahu halahu min haihi ila intihaihi, bwana huyo ataanza kumwelezea, kumfafanulia min awwalihi ila akhirihi, yani mwanzo wake mpaka mwisho wake, yani kuanzia kichwani kwake mpaka kwenye nyayo zake. Yani anaweza kumwelezea mtu fulani. Kama hivi leo vijana wetu, sawa, anaweza kumwelezea mchezaji mpira fulani akamjua mpaka maisha yake na anakula nini kwa siku na analipwa mshahara gani kwa siku Na anatembelea gari gani kwa siku fulani na siku fulani, sawa. Lakini hapo hapo hajui tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajui tarehe ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui tarehe ya sahaba wanafunzi wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jina lake anaitwa nani? Uthman Umar. Majina makubwa makubwa, lakini hajui chochote katika tarehe ya Uislamu. Huu ni msiba. Tumeelewana uzuri? Wayusalu ba'dhu nnasi an sirati nabii sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya watu wanaweza wakaulizwa kuhusiana na sira ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ya'rifu minha shay'a, wala ya'rifu minha shay'a, akawa haelewi chochote kuhusiana na tarehe hiyo ya kumuhusu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala familia yake wala chochote. Wa hadha naqsun bila shak, na haya ni mapungufu na jambo hili ni dosari bila shaka kabisa. Muislamu kutokufahamu tarehe ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo ni dosari, ni aibu. Kutokufahamu tarehe ya Bwana Muhammad, kutokujua tarehe ya Ahli Baiti Rasulillah, kutokufahamu tarehe ya masahaba wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mashekhe na wanachuoni wetu wakaona ni jambo zuri tuweke mikusanyiko. Katika ile mikusanyiko kuna ambao hawaingii msikitini, tutawapata kwa jumla. Hemu waelezewe tarehe ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itawavuta na kuwabadilisha na kuingiza katika misikiti na kufuata mwenendo wa dini yao. Na wangapi wamesilimu kupitia hizi maulidi? Wangapi wameacha ushenzi na usharati na uovu na ubaya kupitia hizi hadhara za Bwana Muhammad katika kuelezea tarehe na sira. Lengo ni kulea nyoyo za watu, lengo ni kuhamasisha Waislamu, sio jambo lingine. Tupo pamoja? Kwa hiyo anasema faqira'atu siratu fiha masalihun kathira, katika kusoma sira kuna maslaha makubwa. Wakadhalika aidha fi hadha alkitab bidhati, pia vile vile katika kitabu hichi kwa dhati ya kitabu chenyewe, kama kitabu chenyewe kina maslaha makubwa, ndio maana tumekichagua tukisome insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe tawfik tuweze kukimaliza. Muqaddimatu muallif, hiyo tulikuwa ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Sasa huu ni utangulizi wa Sheikh sasa mwenyewe Muhammad al-Khudari ibn al-Marhum Sheikh al-Afif al-Bajuri rahimahullah. Sasa ndio tunasoma utangulizi wake. Anasema kwamba utangulizi wa mtunzi mwenyewe, Muqaddimatul Muallif rahimahullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduka ya man awdahta lana subula alhidayah. Nahmaduka, tunakuhimidi, ya man, ewe ambaye, awdahta lana, umeziweka wazi kwetu sisi, subula alhidaya, zile njia za muongozo. Sawa, ambao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna alichokiacha katika Qur'an ila ametuwekea na kutubainishia sawa katika Qur'ani kitu gani tushike, sawa, wapi tuende. Akili ya mwanadamu haitoshi yenyewe peke yake kumsaidia katika kujua zuri na baya, haitoshi. Ndio maana wakaja mitume na manabii kutuongoza katika njia ya sawa kupitia vitabu vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduka ya man, tunakuhimidi ewe ambaye awdahta lana subula alhidaya, umetuwekea wazi sisi njia za muongozo, za uongofu. Famanitabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum Na aya inasema salamun ala mani tabaa alhuda, si ndio hivyo? Faman ittabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi kuwa ni wenye kufata mwongozo. Faman ittabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tu pamoja wazee. Wa azahta an basairina ghishawata alghiwaya. Wa azahta an basairina, na ukaondoa katika macho yetu ghishawata alghiwaya, vifuniko vya upotovu. Haya macho yetu haya bila Qur'ani na Sunna ni mapofu. Haya macho yetu haya bila Qur'ani na Sunna ni nini? Ni upofu. Ya ayuha nnasu qad ja'akum basairun min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa'alayha. Sawa? Wa azahta an basairina, na umeondosha katika macho yetu ghishawata alghiwaya, vifuniko vilivyofunika katika macho yetu vya upotovu. Sio kila jicho linaloliona ni la sawa, hapana. Kuna macho ambayo ya haki ambayo ni Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio inakuonesha hakika kwamba ili ni la sawa na ili sio la sawa. Kwa hiyo ile pazia limeondoshwa kwa muongozo wa Qur'an, pazia la upotofu, ghishawat alghiwaya. Man kana fi hadhihi a'ma wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Na yoyote atakuwa ni kipofu kupitia dini yetu hii, kitabu chetu hichi Qur'ani na Sunna, basi huyo amepotea na akhera atakuwa katika hali ngumu sana na mbaya. Lazima watu wasome tarehe, sawa, waisome dini. Wanusalli wanusallimu ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira, tunamswalia na kumsalimia, sawa, juu ya yule ambaye uliomtumiliza kuwa ni shahidi, sawa. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida, yule ambaye uliomfanya na kumtuma kuwa ni shahidi katika umma wake, wa mubashiran wa nadhira, na kuwa ni mwenye kubashiria waumini watakaofanya mambo mazuri watapata kheri, sawa. Wanadhiran, na kuwaonya watu wabaya kwamba wajiepushe na hali ngumu itawapeleka pa. Sawa bwana. Wayubashira almu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan adhima au fadlan kabira, fadlan kabira. Sawa. Wa mubashiran wa nadhira, akiwabashiria Waislamu habari njema waumini na kuwaonya na adhabu kali ya siku ya Kiyama kwa wale wanaoenda kinyume na maelekezo ya Allah na mtume wake. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na Bwana Muhammad sallam ni mlinganiaji, ni dai. Ni nani? Ni dai, anawalingania watu kwa ajili ya Allah. Sawa sawa. Mwambie waache kupiga huko, anatusumbua darasani. We toka hapo. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na ni mwenye kulingania watu kuwapeleka kwa Allah. Ndio kazi ya mitume, ni kuwatoa watu kwa shetani na kuwapeleka kwa nani?
Kwa Allah. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, sawa, wada'iyan ila Allah biidhnihi wasirajan munira, na yeye ni mlinganiaji mwenye kulingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapeleka watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi? Fafirru ila Allah, kuwapeleka watu katika dini ya Allah, kuwapeleka watu katika Uislamu, kuwapeleka watu katika usawa. Biidhnihi, kwa idhni yake Allah. Wasirajan munira, na yeye ni taa itoayo mafundisho ya sawa, ni nuru. Na sala na salam ziende wa ala ashabi, juu ya masahaba wanafunzi wa Bwana Muhammad, sawa bwana, alladhina hajaru al-awtana, ambao waliohama miji, nchi zao walizihama. Yabtaghuna min Allahi alfadla wa ridwan, wakitafuta fadla ya Allah na radhi zake. Jambo kubwa katika dunia ni kutafuta fadla za Allah na kutafuta radhi zake. Hata kama utakula mchicha ukatembelea gorogojo, ndio ikawa baiskeli, ndio kama pikipiki yako. Sasa gorogojo mnajua ile, yaani lenyewe mbao, tairi mbao, kila kitu mbao, lakini midhali unatafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bora wewe kuliko kutembelea mabenzi, ma V8, sijui manini na manini, lakini hatafuti radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usishughulike na kuangalia macho ya watu Mungu aliowapa mtihani za zile mali walizonazo, sawa, na wakajikuta wameshindwa kujiweka watu wa kawaida, wakaruka mipaka, wakaenda mbali katika kibri na dharau na mambo mengi. Kwa kweli huo ni mtihani mkubwa, Allah tuhifadhi. Wa ala al-ashabi alladhina hajaru al-awtana, na juu ya masahaba ambao waliohama miji yao, yabtaghuna min Allahi al-fadla wa ridwan, wakitafuta kwa Mwenyezi Mungu radhi, sawa, fadla na radhi zake. Wal ansara alladhina awaw wa nasaru wa badhalu li'izazi ad-din ma jama'u wa ma dakharu. Sawa bwana. Wal ansar, na ansari ambao watu wa Madina hao, alladhina ambao awau, waliomuhifadhi mtume na maswahaba, wanasaru, wakamnusuru Bwana Muhammad sallam. Lakini sio hivyo tu, wabadhalu, na walitoa walivyo navyo, liizazi din, kwa ajili ya kuipa nguvu dini, ma jama'u, kwa yale walioyakusanya katika mali zao, katika kufanya kwao biashara na shughuli mbalimbali, wama dakharu, na kile walichokiweka akiba katika benki zao walitoa kwa ajili ya kuusaidia nini? Uislamu. Hapa tunajifunza mambo kadhaa. Hii dini hii ilipata nguvu kwa watu ambao waliotoa vya kwao wakaupa Uislamu. Sawa? Walivipata wapi? Na maana walikuwa wanafanya kazi. Walipata wapi hizo mali? Walikuwa wanashughulika. Ndio maana wakaweza kupata vya kutoa katika dini. Kwa Uislamu na maendeleo, maana Uislamu utapata maendeleo ikiwa Waislamu wanafanya kazi, kwa sababu watakuwa wanacho cha kutoa. Watakuwa wanacho cha kutoa. Walitoa na Uislamu ukapata nguvu, kwa sababu wale wanafunzi wa masahaba walikuwa wafanya biashara, walikuwa ni wafanya kazi mbalimbali, walikuwa ni wakulima wengine. Kwao walitoa vya kwao kwa sababu walikuwa wanafanya kazi. Sawa? Sisi kinyume yetu leo, unakuta ustadhi, unakuta ni shekhe hana kazi, afu mwambie atoe, ndio utakuta zakatul fitr anakula wao, baadaye ziende kwa nani? Kwa maskini. Analetwa msikitini, anasema hizi kilo 500 hizi wanagawana mashehe watupu. Kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu hawana kazi. Kazi yao kupigana mitera katika maduka yaliyoko pale msikitini. Matokeo yake hata glopu ikiungua msikitini wanachangisha waumini, kwa sababu yale maduka yote ya kwao. Sasa utakuta hapa hatuwezi kupata spidi ya kwenda mbele isipokuwa kuna spidi ya kurudi nyuma, kwa sababu badala sisi ndo tutoe kuuhami Uislamu, Sisi ndio tunachukua vya Uislamu kuviweka kwenye matumbo yetu. Hii ndio shida tu iliyo tofauti na wale kule. Dini ilipata nguvu kwa sababu walikuwa ni wafanyakazi, walikuwa wanajishughulisha, walikuwa wanafanya hivi. Leo shekhe, ukijulikana unafanya biashara zako, unafanya shughuli zako, shehe wa dunia, shehe wa dunia. Shehe anapenda dunia. Shehe tizama, shehe anatembelea gari. Ah, wewe unataka nitembelee nini? Natembelea gari kwa sababu ninafanya kazi. Nafanya nini? Nafanya kazi, napata. Kwa hiyo huyu mtu ukimwambia hata asaidie watu kadhaa kadhaa kadhaa, anaweza kusaidia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu amejiimarisha, amejitoa, amejiweka vizuri. Hapa tunaambiwa kwamba lazima kuwa shekhe sio sababu ya kutokufanya kazi, lazima uwe na miradi yako, shughulika na mambo yako, alafu utakuwa sio mtu wa fitina. Ukishakuwa na shughuli zako hayatakusumbua kabisa hayo mambo ya misikitini huko, wala mambo ya uongozi sijui, wala hata fikra utakuwa hauna, kwa sababu una biashara zako. Na dini sio lazima uwe msikitini. Hii dini ni pana sana, kila mmoja anaweza kuifanya hii dini kwa nafasi yake. Mimi hapa niko hapa, kwani hapa niko msikitini, siko nyumbani kwangu, lakini nafanya kazi ya dini. Nipo wala hamna lawama. Tuko pamoja? Kwa ufupi ni kwamba wale wenzetu waliweza kujitolea katika dini hii na dini hii ikafika mbali kwa sababu ya nini? Walikuwa wakifanya kazi na wakasaidia Uislamu. Lakini sisi tunataka tusaidiwe na Uislamu, utunenepeshe, utunenepeshe. Shekhe, hela za michango ukisikia kwenye vikao sasa, wakati labda Idi wamemaliza zile sadaka, zile huwa sadaka za Idi mathalan huwa zinakusanywa. Shekhe, watu kila mtu pale anapiga hesabu pale. Sasa hii tupeleke kwa kile, bwana, hii tugawane tu hapa, kila mtu aondoke na cha kwake. Lakini huko Waislamu washawadanganya, tunakusanya pesa labda za mayatima, tunapeleka, tunakusanya pesa, jamani toeni, si mkusanyiko mkubwa. Sasa watu wanatoa kwa kujua wale wamesema kwamba nini, lakini baada hapo kuna kikao kingine cha mgao wa hizo hela. Fanya mchezo wewe. Kwa nini hali inawakuta mashehe wote waganga? Sasa wote wamekuwa nani? Wote wapiga nuni. Sasa hawana kazi. Hili ni tatizo linatusumbua lingine hili. Sawa? Hili ni tatizo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hapo kuna maneno mengi. Kwa hiyo walitoa vile ambavyo walikuwa navyo na vile walivyovikusanya na vile walivyoviweka akiba. Sheikh akasema amma ba'dun, ama baada ya haya maneno na himdi hiyo, anasema fayaqulu Muhammad al-Khudari ibn al-marhum al-Sheikh al-Afif al-Bajuri, asema kuntu ajidu min nafsi منذ نشأة الأولى ارتياحا لقراءة التواريخ السالفين وقصص الغابرين. أسمى شيخ محمد الخضر ابن المرحوم الشيخ عفيف الباجوري، kuntu ajidu, nilikuwa nahisi, min nafsi, katika nafsi yangu, mundhu nashaati alula, tokea hatua za utoto za makuzi yangu, irtiyahan, nilikuwa nikiona raha nikifurahika sana, liqiraati tawarikh, kwa kusoma zile tarehe as-salifin, za watangulizi waliotangulia, wa qisas al-ghabirin, na visa vya watu waliopotea huko zamani. Sawa. Wa ajiduha, na ninaiona au ninaikuta hiyo sira, liaqilin insani, kwa akili ya mwanadamu, ahsana muhadhibin, yani ni kitu kizuri chenye kufundisha adabu, ni kitu kizuri chenye kufundisha adabu. Yani ukisoma tarehe vizuri utakuwa ni mtu mwenye adabu. Wa ansaha muallimin, lakini ni mwalimu mzuri mno wa kutoa nasaha. Ukisoma tarehe umepata kitu kizuri mno cha kutoa nasaha, yani ni mwalimu mzuri. Hiyo tarehe ni mwalimu mzuri kwa kutoa nini? Nasaha. Wa kuntu ara, na nilikuwa nikiona, fi tarikhi nabiyina, katika tarehe ya mtume wetu, alayhi salatu wassalam, rehma na amani zimwendee, wama laqiyahu, na yale aliyopambana nayo na yale aliyokutana nayo, min adha qaumihi, kutokana na makero ya watu wake. Hapo unapiga mstari. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, kuonesha kwamba hakuna kiongozi asiyokerwa. Sawa, utakerwa. Midhali unafanya kazi ya dini ya Mungu, lazima ukerwe tu, huna kukwepa, huna sababu ya sasa ukataka ufanye kazi ya dini ya Mwenyezi Mungu kama kule pepuni, la yasmauna fiha laghawan wala kidhaba, uongo. Hiyo ni sifa watu wapi? Pepuni tu, kule ndo la yasmauna fiha laghawan, kule ndo huwa hamna porojo, hamna uongo, hamna upuzi kule pepuni. Lakini hapa duniani midhali umeamua kufanya kazi ya nani? Ya Allah, jipambe na subira. Sio kidogo tu watu wamekutukana, umeenda kushtaki, umeenda kutoa taarifa polisi, umeenda kuhangaika kuna kule. Sasa utashtaki wangapi? Utashtaki wangapi? Sasa kwa ufupi, kazi ya dini hii inatakiwa ujifunge kibwebwe. Wataka kukutukana hajui, mjinga tu anatafuta sifa, sijui ule hivi, sijui huyu hivi. Kwa hiyo bwana, mitume wamekerwa na waja wema waliofanya kazi ya Allah hii wamekerwa na wamepitia misukosuko mbalimbali. Kwa ukisoma utakuta wama laqiyahu min adha qaumihi, yale aliyopambana nayo Bwana Muhammad kutokana na makero ya watu wake. Hinama daahum ila alhaqi, na pale tu alipowalingania hao watu wake katika haki. Lazima ujifunze kwamba unapokuwa wewe ni mtu unaolingania haki, huwezi kukosekana na matatizo haya, hawezi kukuepuka. Watu mara nyingi hawataki haki, watu wanataka ujanja ujanja na batil. Hapo ndo utapendwa na watu. Ukiwa ni mtu wa haki, watu watakuchukia na huenda wakakuua na huenda wakakuadhibu kwa namna moja au nyingine. Hii ndio Qur'ani ilivyotuambia Surat Haji 72, sivyo? Suratul Haji 72 imesema hivyo. Kwa hiyo huwezi kukwepa matatizo. Kuna mtu anataka afanye kazi ya dini kama yuko pepuni, hamna. Lazima utakutana na changamoto mbalimbali. Watu watakutukana, watakudharau, watakusema maneno mbalimbali, hata mengine ulikuwa huyajui. Utazingishiwa vya kuzingishiwa, yule mwizi yule, yule tapeli, mbona anatapeli sana yule, kuna shehe pale. Haya yote ni mambo ya kawaida, wala yasikushughulishe, wala yasifanyeje. Ni changamoto mtakutana nazo katika kazi zenu huko. Kwa hiyo mjipambe, kwa sababu Bwana Mtume amekutana nao pale anapowalingania watu katika haki. Wa adhima sabrihi, na kuonesha Bwana Mtume ule ukubwa wa subra yake. Kwa ukisoma utajipamba, utasema ikiwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimkuta haya na akaonesha subra iliyokuwa kubwa, mimi ni nani bwana? Lazima na mimi nipambane, nivumilie, sio sababu ya kukimbia. Usikimbie. Sasa kuna wakati bahari ya uongozi inatulia na kuna wakati mawimbi ya uongozi bahari inachafuka, unapitia mambo makubwa mazito mazito. Lazima ujue hii ni kawaida ya kazi ya dawa. Hii ni kawaida na katika kazi za dini za dawa, lazima haya utayapitia. Hatta hajara autanahu, mpaka ikafikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahama mji wake aupendao, mji wake wa Makka. Autanahu, nchi yake, wa biladahu, na mji wake. Anasema Shekhe Muhammad al-Khudari ibn al-Marhum Sheikh al-Afif al-Bajuri kwamba a'dhama murabbi. Jambo la tarehe ni jambo kubwa la kulea, ni jambo kubwa la kiulezi. A'dhama murabbi ni jambo kubwa katika ulezi. Ukisoma tarehe, liafkari almuslimina, kuzilea zile fikra za Waislamu.
Fa innahu, kwani yeye Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yadulluhum ala ma yajibu itibauhu, yeye mtume alikuwa akiwajulisha watu wake juu yaliyokuwa ni wajibu kuyafuata kwao, kwamba haya jamani ndio myafuate. Wama yalzamu ijtinabuhu, na yale ambayo imekuwa ni lazima wao walazimiane na kujiepusha nayo, washikane na kujiepusha nayo. Liyasudu kama sada sabiquhum, ili wawe mabwana kama wale watangulizi wao waliowatangulia. Wa khususan, na hasa hasa, ma yataallaqu bilhukami, yale mambo yanayofungamana na watawala, viongozi. Viongozi ni lazima wasome sana tarehe. Alaikum salam, karibu. Lazima wasome sana nini? Tarehe. Viongozi wasome nini? Tarehe. Wakisoma viongozi tarehe wataongoza vizuri katika uongozi wao. Anasema min ijtidhabi nufusi nafira, kazi ya viongozi ni kuzivuta zile nyoyo zile kukimbia, yani wale watu wale kuwakataa na kuwapinga. Kazi ya kiongozi wafanye wale watu wakukubali, ndio jukumu la kiongozi. Wale wanaokupinga wafanyeje? Wakukubali. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuwavuta wale wanaokukimbia wawe wa kwako. Tatizo letu sisi ni moja, wale wanaokukimbia na kukushutumu, na wewe ndio unaongeza uadui hapo hapo, kwamba unawafanya ni maadui zako. Kanuni ya kiuongozi haiko hivyo. Kanuni ya kiuongozi ni kwamba wale wanaokukimbia na wanaokukataa ndio unataka ufanye namna yoyote ya kuwavuta, uwafanye kuwa ni wako, uwageuze kuwa ni vipenzi vyako. Na ndio Qur'ani imetuambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun fakaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kanuni ya kiuongozi, wanaokupiga vita tafuta namna yoyote uwafanye kuwa ni wakwako, uwafanye kuwa ni marafiki zako. Hapo utatengeneza kitu kimoja, kila siku utakuwa unatengeneza marafiki wapya. Sawa? Na kama hutofanya hivyo, kila siku utakuwa unatengeneza maadui wapya, na ni hatari kwa kiongozi, kila pakicha anatengeneza maadui wapya. Kwa sababu ya nini anatengeneza maadui wapya? Ni kwa sababu wale wanaomkataa na kumpiga vita, wanaomkimbia, anawafanya kuwa ni maadui zake, na hilo ni kosa. Hutakiwi wale kuwafanya ni maadui zako, wafanye kuwa marafiki zako. Hakikisha ule uadui unauondoa kwa kuwafanyia mazuri. Hapo utaishi vizuri. Na wale wenye kukupenda, wale ndio wameshakupenda, wala usina wasiwasi, wale ni wako tayari. Wale ushughulika na wale wenye kukukataa wewe. Lakini tizama hapo, shekha anajitenga, anasema midhali wale wamenikimbia hawanitaki, wa kwangu ni hawa wanaonikuunga mkono na wananitaka. Hapa shekha ameshafeli siku nyingi. Yaani ukimwona shehe wa namna hii, huyo siku nyingi kaishafanyaje? Kaisha feli siku nyingi, mapema asubuhi. Kwa hiyo inatakiwa sisi tutengeneze watu ni wale wale wanaotupiga mawe, wanaotutukana, wanaotushambulia, ndio kazi ya Bwana Muhammad. Wale wale waliokuwa wanampiga mawe, walikuwa wanamtukana, walikuwa wanamdhalilisha, hao hao ndio walingania na kupambana nao katika kuwavuta kwa tabia zake nzuri, wakawa ndio watetezi wa dini hii. Kwa dini yetu sio magomvi, dini yetu sio kurudisha uadui kwa mtu. Sawa? Hem, tizama Qur'an inasemaje, wa in ahadu minal mushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasma kalam Allah. Hem, tizama maneno kama akija mtu sio wa dini yako ambao ni mshirikina, kafiri kabisa huko, labda hana dini hata dini. Qur'an inasemaje? Umpige vita, umpe hifadhi. Umsaidie, usimsaidie. Umpe amani, usimpe amani. Ndio Uislamu. Sasa akitokea mtu anakuambia wapigani vita wale pale. Wale kwa sababu sio huyo hana dini. Kwanza hata dini yenyewe hajafanyaje? Hao hajapita katika mikono salama ya mashehe wanaofahamu nini maana ya uongozi na utawala. Sawa? Kanuni yetu sisi katika Uislamu imetuambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tuishi na watu kwa tabia zilizo nzuri. Au watu ni watu wote. Wewe Muislamu ndio umeambiwa uishi nao bila kujalisha ni wa dini yako au si wa dini yako. Ishi naye vizuri ili akizipenda zile tabia zako nzuri aingie katika hiyo dini yako. Ndio siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusema kwamba wale ambao wanampiga vita Mtume hakuwafanya kuwa ni maadui, aliwafanya kuwa ni marafiki, ili uadui uishe, waje upande wake wamtetee, na ndio hao walimnusuru Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tukavyoona. Kwa hiyo tumeelewana wazee wangu. Kwa Uislamu wenyewe umetuambia tuishi na watu vizuri, tuwalee watu pasina kuangalia ni nani. Wewe ndio uonesha amani kwa kila asiyokuwa Muislamu ili aupende Uislamu. Kwa hiyo Sheikh ndo anasema min ijtidhabi nufusi nafira, katika kuzisogeza nafsi zilizo kukimbia, zilizokataa, zilizochuki, zile kuchukiana, zisizoelewana. Mfano katika somo hili min ijtidhabi nufus, katika kuzivuta nyoyo nafira za watu waliochukiana na kukimbiana na kuchukiana. Maisha ya Waarabu kama tunavyokuja kuona ilikuwa ni maisha wanaoishi ya kuwana tu, hawapendani, kabila hili na uana kabila hili, basi ni vurugu tu. Mtume aliwaunganisha pamoja, chuki zikafanyeje? Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha anawavuta watu wanakaa pamoja, na zile chuki zilizo katika ile makundi katika miji anahakikisha anafanyeje? Anaziondosha, anazimaliza. Sio wewe tena kiongozi uwe ndio sababu ya kuleta tena kuendeleza chuki katika makundi katika mji wako. Hapana, wewe sio kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri, jitahidi ufanye mambo ya kuweza kuondosha chuki zilizo katika jamii na kuzunguka. Wewe ndio kiongozi wao, hakikisha unaunganisha watu pamoja, sawa? Anasema shekhe, wataalifi baina alqulubi mukhtalifa, na kuziweka pamoja baina ya nyoyo zilizotofautiana. Wama yataallaqu biquwadi aljuyushi, na mambo ambayo yanayofungamana na makamanda wa kijeshi. Min taalifi rijali, katika kuwazoeza watu. Wa ihkami almuaddati, na kufanya vizuri katika maandalizi ya kivita. Hatta yatimma lahumun nasru, ili ikamilike kwa wao ushindi. Ala a'daihim, juu ya maadui zao. Wama yataallaqu bil amma, na yale yote yanayofungamana na watu wote kwa pamoja. Min ittihadi qulubihim, katika kuzifanya nyoyo zao ziwe ni moja. Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha anaziunganisha nyoyo za watu, watu wakae katika mstari mmoja, kuheshimiana, kujaliana. Ndio kazi ya kiongozi, sio kufarikisha umma, ni kuunganisha umma wa Kiislamu. Wasairuratihim yadan, na kuwa kwao, kuwafanya kwao wawe ni mkono mmoja. Ala man siwahum, kwa wasiokuwa wao. Yaani Waislamu wote tuungane, tuwe ni kitu kimoja, sawa, tushirikiane. Anasema shekhe, fakuntu ajidu min qiraatiha, nilikuwa nikipata au nikiona au nikihisi katika kuisoma ile tarehe irtiyahan adhima, starehe kubwa au raha kubwa. Na kwa kweli kama tulivyosema mwanzo, ikisomwa tarehe vizuri inaleta raha katika nafsi. Wakanat nafsi kathiran ma tasafu ala tarki almuslimina laha, wakanat nafsi, na kwa kweli ilikuwa nafsi yangu kathiran, mara nyingi, ma tasafu, inasikitika, inapata kama masikitiko makubwa au inahuzunika sana, ala tarki almuslimina laha, juu ya kuacha Waislamu jambo hilo la kusoma tarehe. Faqallama ajidu man yashtaghilu biha, ni mara chache mno na wakuta ambao wanajishughulisha na jambo hilo la kusoma tarehe. Walakinni kuntu uqaddimu lahum al'udhra, lakini mimi nilikuwa nikiwatangulizia udhuru bitatwili alkutubi almuallafati fi hadha almawdhu', kwa urefu uliorefushwa wa vitabu vya sira vilivyotungwa kutokana na mafunzo hayo. Kwa maana vitabu vya tarehe ni vikubwa, ni virefu, ni kitabu kimoja kina mijaladi kadhaa. Kwa hiyo nilikuwa nawatangulizia udhuru. Falamma qadimtu madinatun almansura, na pindi nilipofika au nilipokwenda katika mji wa Mansur, miongoni mwa miji ya Misri. Jamaatni nawadi, sawa, lilinikusanya, yani nilikusanywa, yani nilikusanyika katika maskani fulani, ma Mahmudi Bika Salim, pamoja na Mahmudi Bika Salim. Huyu alikuwa ni nani? Huyu alikuwa alqadhi bi mahkamati almansurati almukhtalitat. Anasema huyu alikuwa ni qadhi katika mahkama ya mji huo wa Mansuri, miongoni mwa miji hapo Misri, ambapo mahakama hiyo ya kadhi ilikuwa imechanganyikana na mambo mengine mengine ambayo sio ya kidini. Fawajadtu minhu ilman bidinihi, nikamkuta kwamba bwana huyo ni mjuzi wa ilmu kubwa katika dini yake, huyo Mahmud Salim. Sawa. Taqifu dunahu fuhulu rijal, wanakaa nyuma yake mabingwa wale mabeberu yani wale watu wakubwa katika ilmu hawamsogelei, wanakuwa pembeni, yani kwa maana kwamba alikuwa ni mtu mwenye maarifa makubwa. Watataakharu an musabaqatihi fihi al-abtal, wanarejea nyuma kuto kushindana naye ndani ya maswala hayo ya kielimu, wale mashujaa al-abtal, mashujaa katika ilmu. Huyo bwana alikuwa ni mtu mkubwa sana. Fakallama, ilikuwa ni mara chache mno, tudhau mas'alatun diniya, kuwekwa yanapowekwa masala ya kidini, illa wajadtahu mubarriza fiha, isipokuwa unamkuta ni mbobezi katika masala hayo. Mufsihan anil jawab, alikuwa ni mfafanuzi mno, mwekaji wazi wa majibu, anha, kutokana na maswala hayo yaliyoulizwa. Mtu alikuwa amebobea, ni mwanachuoni mkubwa, mabingwa wenyewe katika elimu wanakaa pembeni. Amma ilmuhu bisirati rasuli lkarim sallallahu alayhi wasallam fa indahu minha alkhabaru lyaqin. Amma ilmuhu, ama elimu yake huyu bwana Mahmud Bika Salim katika sira ya bwana Mtume Muhammad, fa indahu minha alkhabaru lyaqin, kwake yeye ni habari za yaqini kabisa ndani ya tarehe. Yani mtu mbobezi, ni mtu mzuri, ni mtu anajua sana tarehe. Wa kuntu kathira ma asma'uhu, na ilikuwa mara nyingi nikimsikia, yatashawafu, akitamani, liamali siratin khaliyati min alhashwi, afanye kutunga kitabu cha sira kilichoepukana na maneno ya ziada yasikuwa na maana, maneno ya hovyo. Maana kuna tarehe zingine zina maneno ambayo ya ziada yasiyokuwa na faida. Kwa anasema kuntu kathira ma asma'uhu, mara nyingi nilivyokuwa nikimsikia, yatashawafu, ni kwamba ni mwenye kutamani, sawa, yani mwenye kupata shauku ile ya kutamani, liamali sirata alkhaliyati min alhashwi, ya kutenda sira, yani kutengeneza, kufanya kazi ya kutunga kitabu kilichoepukana na maneno ya ziada, wataqidi, na maneno ya kujifunga funga. Kuna tarehe zingine maneno yake yamefunga fungika, haeleweki vizuri. Tantafiu biha amatul muslimina, ili kiwe ni manufaa kwa Waislamu wote, yaenee manufaa hayo. Sawa. Fakultu, nikasema mimi, ya Allah, yastaghithu billah, laqad wafaqa hadha sayyidul karim ma fi nafsi, hakika wallahi huyu bwana makusudio yake yamewafikiana kabisa na yaliyo ndani ya nafsi yangu, huyu bwana mkubwa. Walakini, lakini mimi, kuntu ara fi azimati qusuran, nilikuwa nikiona katika maazimio yangu mimi, nia zangu mimi, kuna uzembe na udhaifu na mapungufu makubwa, an tanfidhi raghbatihi, kuto kutekeleza lile yani takwa au lengwa, sawasawa, watatmimi umniyatihi, na kukamilisha matumaini yangu. Fa innal maqama adhimun, kwa sababu hiyo nafasi ni kubwa. Unataka kumzungumza Mtume, unataka kutengeneza sira ya Mtume, kueleza sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Wa suubatihi a'zam, Na ugumu wake ni mkubwa mno, sio mchezo kuelezea sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin lam ara min al-amri budda tilqa ma kuntu asma'uhu min kibari rijal al-mansura. Asema walakin lam ara min al-amri buddan, sikuona kutokana na amri kuna namna kukimbia, mahraban, mahala pa kukimbilia, tilqaan, katika upande huo wa kutengeneza sira, ma kuntu, kwa wale ambao niliyokuwa, asmauhu, nayasikia, min kibari rijali almansura, kutoka kwa wakubwa katika mashehe wa mji wa Mansur. Fa innahum aktharu min alamani, kwani wao walikuwa ni wengi wa matumaini. Sawa, liamali hadha alkitab, ya kutengeneza kitabu hichi, alamimi naf'i, chenye manufaa ni kuenea, aljazili alfaida, chenye faida kubwa. Anasema shekhe, faqumtu mu'tamidan ala Allah, nikasimama kwa ajili ya kumtegemea nani? Allah. Rajia minhu, nikimtaraji yeye Allah subhanahu wa ta'ala, an yuwaffiqani lima fihi ridahu, aniwafikishe katika yale ambaye Mola anayoyaridhia. Wa wasaltu saira bisura, nilikuwa nikiunganisha safari ya usiku na mchana, hatta balaghtu almuna, mpaka nikafikia matumaini, matarajio. Fajaa bihamdillah, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuja kwa himdi ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Sahala almanala, kitabu hicho ikawa ni chepesi kubebeka na kuchukulika. Adhbul mauridi, machoto yake matamu. Tanfa'u bihi al'amma, kitabu hicho kimekuwa kina wanufaisha watu wote. Watarji'u ilayhi alkhasa, na ni kitabu kimekuwa kinafanyiwa marja na mashekhe wanachuoni. Alkhasa yapo watu maalum kwa maana wasomi. Waqad kana mauridi fi ta'lifihi, na ilikuwa machoto yangu katika kukitunga kitabu hichi tunachosoma Nurul Yaqini fi sirati sayyidil mursalin. Sawa. Aha, Alquranu Sharif, ilikuwa ni Qur'an, wa sahihu sunna, na sunna sahihi, mimma rawahu al-imamani al-Bukhari wa Muslim, katika yale ambayo yalipokelewa na maimamu wawili ambao ni Imam Bukhari na Imam Muslim. Walam akhruju anhuma, na wala sikutoka nje ya vitabu hivyo, illa fima la budda min tafhimi al-ibarat, isipokuwa ni katika pale ambapo hakuna budi ila ni katika kutaka kufahamisha ibara vizuri, ndio anatoka nje labda ya Sahih Bukhari na Muslim. Anasema fakana yusaiduni ashifa, ilikuwa ikinipa msaada mimi kitabu kinachoitwa Shifa, kitabu cha Al-Qadhi Al-Iyad, wa Siratul Halabiyya, na Siratul Halabiyya, wal Mawahib Laduniya, na kitabu hicho la Mawahib Laduniya. Sheikh Muhammad anatuambia, Sheikh Muhammad Al-Khudari sawa, anatueleza alipokuwa akitaka kufanya msaada wa kusherehesha maneno anaenda kwenye vitabu hivyo. Sawa, hichi kitabu alichokitunga Nurul Yaqin, marejeo yake ilikuwa ni hivyo. Wal Mawahib Laduniya liqastalani, sawa, wa Ihya'u Ulumi Ddini lilghazali, anaenda katika Ihya Ulumi Ddini ya Imam Ghazali. Sawa. Hadha, na haya ndiyo maelezo tumeyoyasema. Wa as'alu Allah min faidhi fadlihi, ninamuomba Mwenyezi Mungu kutokana na bubujiko la fadhila zake. Min faidhi fadlihi, kutokana na bubujiko la fadhila zake. An yuwafiqa aimmatana, awafikishe maimamu wetu na viongozi wetu, wa umaraana, na viongozi wetu, liiqtidai bi sayyidina wa maulana rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kufata mwenendo wa kiongozi wetu kipenzi chetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ihya'u maalimi dinihi, na kuhuisha alama vitukuzwa vitukufu vya dini hii, dini yake, hata yuayadu biruhi min indillah, ili wapate kupewa nguvu na roho itokayo kwa Allah. Waqad ana, na hakika hivi sasa umefika wakati an nashraa fima qasadnahu, tuingie Kuingia sasa, kuanza katika yale tuliyokusudia katika sira, mustainina bihaulillahi fanaqul, tukitaka msaada kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tunasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ni kiigo kilichokuwa bora. Hapo ndiyo tunapoanza tarehe na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.